Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Kama jana ulikosa, tulisoma kitabu cha Kutoka sura yake ya 14 mstari 21 na hadi 25, na tukajifunza kuhusiana na masuala mengi ambapo tulikuwa tunasema Lord keep my enemies busy. Kama ulikosa, enda tu pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo Lord keep my enemies busy, alafu utapata pale kwa kirefu zaidi yale yalitendeka. Naam, na sirudi kule kwa ajili ya muda, kwa hivyo ukienda pale kwenye YouTube na hakikisha kwamba umesubscribe pale ili usiachwe nyuma. Naam, na kwa leo basi niruhusu kwa kiduchu tu tuweze kuangazia swala hili katika kitabu hicho cha Kutoka sura yake ya 14. Niruhusu turudi nyuma kidogo, mstari wa 13 hadi 16. That is Exodus, kitabu cha Kutoka sura 14 kuanzia mstari wake wa 13 hadi 16. Biblia inasema kwamba Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara, leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa, maana hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi, mnachotakiwa tu kufanya ni kutulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambieni Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahala pakavu. Nusu tu nifike pale. Na tunapata walikuwa wamefika kwenye Red Sea, wanashindwa itakuwaje. Kwa hivyo wakawa kiangalia nyuma mpaka wanaanza kuregret, wanasema tulitoka kule kwa nini? Yale tayaona tutakufia hapa jangwani. Wanaanza kumlalamikia Musa. Lakini basi kama Musa akamwambia Musa, of course walipomlalamikia Musa akaenda kwa Mungu pia kama kawaida. Uzuri wake alikuwa na lazima atafute Mungu anasema vipi. Akamwendea Mungu akamwambia Mungu hapa, Mungu akamwambia hapana, kile mtafanya, anamwambia tulieni, hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Na asubuhi ya leo nahisi kujuza mtu kwamba kuna hali ambayo umekuwa ukipitia mwezi wa kwanza, mwezi Januari umepitia hali ngumu, na hali hiyo haitarudia tena. Labda ni hali ya magonjwa, labda ni hali ya issues katika ndoa, labda ni hali ya upweke, labda kuna mambo kadha wa kadha, ukosefu, umefika mahali madeni tu yanakusonga. Lakini wacha nikwambie, hali hiyo hautaiona tena. Tunapoingia katika mwezi wa pili, tunaingia kwa ujasiri, tunaingia kwa uzito, tukijua kwamba Bwana anaenda kutupigania. Na mbona niseme hivyo? Ili basi tuweze kuingia katika mwezi huu na ushindi, ukisonga pale mbele, maana hali hii ambayo umepitia, of course mara nyingi tunapitia hali inatujenga, tunajifunza mengi, tunasonga mbele. Lakini naposoma pale mbele kidogo katika kifungu hiki, mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari hivi kwamba yepi ambayo unajua mara nyingi tunaomba tukisema ni mwezi ambapo basi Bwana atanipigania, kama vile tulivyoanza kipindi kwa kusema kwamba Bwana anaenda kutupigania, na kabisa vita si vyetu, ni vyake, anaenda kutupigania. Lakini je, hatua ambayo nastahili kuchukua ni ipi ili Bwana anipiganie, ili Bwana ashike usukani? What am I supposed to do? Maana katika maisha haya kuna jukumu ambalo ni la Mungu na kuna jukumu ambalo ni lako. There is your role to play na God's role to play. Na Mungu wa yeye hashindwi na upande wake. La je, nikawa nauliza tu pale kama basi yafaa to stand still, tutulie, tujue kwamba hawa Misri ambao tunaona tutaona tena. Hatua gani ambayo nastahili kuchukua? Maana kuna wengine ambao wamekaa tu mpaka wanafika mahali wanaona Mungu ni mwongo, Mungu amenidanganya. Kumbe si kwamba Mungu ni mwongo, ni kwa sababu kuna hatua ambayo ilikuwa uchukue na hukuchukua. Naam, katika kifungu hiki ambacho tumesoma, mpendwa msikilizaji, katika mstari wake wa 15, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Naam, ni mwezi ambao hautafika mahali kwa sababu umepitia shida, kwa sababu umepitia masuala kadha wa kadha, kwa sababu mtu amekusema vibaya, ati mke wa mchungaji hajakusalimia, kwa sababu umekasirishwa na hali fulani. Si tutakaa tu hivi kwa sababu unangoja upiganiwe, unakaa tu. Mungu alimwambia, mbona mnalilia? Lilia? Si wakati wa kulialia, si wakati wa nyef nyef, stories za wow na mamshene, hapana. Ni wakati wa nini? Katika mstari wa 15 Biblia inasema hivi kwamba akasema, kwa nini mnalilia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Ni wakati wa kusonga mbele. Kama ni mambo ya ukulima, endelea na huo ukulima. Kama ni mambo ya let's say kazi, chapa kazi. Kama ni mambo ya masomo, soma kwa bidii. Kama you know, whatever you're doing, songa mbele, songa mbele. Yani haijalishi labda ulianzisha biashara, kuna mtu akakuja, mlimwamini sana, ukamweka pale asimamia biashara, akachota pesa akaenda nazo. Si kumaanisha biashara imefika mwisho. Naam, mstari wa 16 anapomalizia kwa ajili ya muda, asema kwamba inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Yani chukua hatua.
Kwa hivyo unapofika mahali akamwambia inua fimbo yako. Wewe acha kuregarega, acha wanakulilia chukua fimbo yako, inua juu, fanya hivi na vile. Akampa maagizo. Ni wakati, mpendwa msikilizaji, wa kufuata maagizo. Eti kwa sababu ulikuwa kwenye uhusiano mmoja ukakataliwa na ndugu fulani, kwa hivyo unasikia wanaume wote ni wabaya, wanadada wote ni wabaya, alikuja kwangu kwa sababu ya pesa. Wacha ni hiyo. Ni wakati usonge mbele. Katika mwezi wa pili si wa kuregarega. Bwana atakupigania ndio, lakini wakati uchukue hatua ya kusonga mbele, si kukaa tu. Ili basi ukapate kupiganiwa, ili ukapate kuona ushindi wa Bwana, ili basi Bwana akupiganie dhidi ya maadui zako. Ni wakati pia nawe uchukue hatua, si kukaa tu. Apply. Huna kazi, umekaa muda mrefu naambiwa hakuna kazi. Chukua makaratasi yako, peleka kwenye makampuni kadha wa kadha. You never know, utapeleka mahali kumbe kuna mtu aliresign jana, unapata kazi. Kwa hivyo, wakati unaposema hakuna kazi, kuna wengine wana resign, wako na kazi nyingi. Kwa hivyo basi chukua hatua, iwe ni uhusiano, kazi, taaluma, huduma. Watu wamekusema oh, wewe ni mchawi, wewe ni mganga, unafanya hivi na vile. Chukua hatua, na Mungu wa mbinguni mwaminifu atakutenda wema. Kwa hivyo ili uweze kufaulu, ili uweze kupata kupiganiwa, bila shaka chukua hatua na Mungu atakutenda wema. Simama wima uone wokovu wa Bwana, lakini ili uone wokovu wa Bwana chukua hatua, usiregarege. Victor Mandala, ukipenda VMM, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Mungu akutende wema tena zaidi. Napenda zaidi. Shalom ni kwenye Himizo asubuhi hii. Na make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema, na kwa mengi zaidi unaweza semezana nami pale. Namba yangu pale ni 0722 24 39 49. Narudia tena nambari hiyo 0722 24 39 49. Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe pale, click notification bell, copy the link and share, na make sure pia umeweka comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe. Shalom, God bless you. Kwenye Himizo.